Maisha yako yako pale ndani. Haleluya. Ukiwa mjanja, ukiwa na ufahamu, utasoma neno. Maana Yesu alikuwa mjanja, alikuwa na ufahamu. Maisha yake yote Yesu alikuwa pale ndani ya Biblia. Haleluya. Ndio tunaambiwa ya kwamba miaka yote mpaka akafikisha miaka 12 alikuwa akishinda ndani ya hekalu na kusoma neno. Haleluya. Alikuwa hasomi neno, alikuwa anaangalia maisha yake, maana yameandikwa pale. Anajua mimi siku fulani nitaenda hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Haleluya. Ndio maana walikuwa wakimchallenge, anawaambia kwamba imeandikwa. Haleluya. Akawa anajijua mimi ni Mungu, mimi ni mwana wa Mungu na maisha yangu yanapaswa kupitia hivi ili iwe hivi. Haleluya. Pia wewe mtu wa Mungu, maisha yako yako pale kwenye Biblia. Wewe umeambiwa ya kwamba ni ubarikiwa. Haleluya. Wewe ni hivyo ulivyo, umebarikiwa kweli? Ukimuuliza anasema, ukimuuliza hivyo mtu wa Mungu anasema ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu, Mungu anapenda wewe uteseke. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka muishi kwa amani, muishi kwa maisha ya baraka. Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo ziwe juu yako. Baraka za Daudi ziwe juu yako. Maana zile aliahidi, akasema ya kwamba nikiahidi nitatenda. Haleluya. Kwa hivyo wewe usiwe ni mgonjwa alafu useme ni labda ni mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu haya sio mapenzi yako. Ulisema ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Nahitaji huo uponyaji kuanzia sasa.